Hii ni Ayo TV na Millard Ayo News, naitwa Mika Ndaba. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Aboubakar Kunenge amefanya ziara kukagua maendeleo ya Ujenzi wa Daraja la Ulingoni A pamoja na B na kuelekeza TARURA kuhakikisha wanambana Mkandarasi ili aendelee kufanya kazi usiku na mchana ili ifikapo mwezi wa Tano kazi iwe imekamilika na daraja lianze kutumika mwezi wa Sita. RC Kunenge ametaka kazi ya Ujenzi huo ifanyike hata wakati wa kipindi Cha Mvua kwa sababu kazi ya kusimika nguzo ya katikati ipo hatua ya mwisho kukamilika, hivyo anaamini mvua haiwezi tena kukwamisha Ujenzi kuendelea.
Pamoja na kwamba mmeona Ujenzi mzuri wa daraja unavyoendelea, ili daraja wakati linajengwa, lakini vile vile na barabara hii itatengenezwa kila upande kwa kiwango cha lami. Sasa pamoja na kazi hiyo, kuna kazi kubwa sana nyingine ambayo inafanyika ni kujenga kingo za mto. Kitaalamu anasema unafanya river training. Changamoto kubwa ya mto huu ni kwamba mto unaendelea unapanuka kwa kingo zake kuliwa na maji. Sasa kinachofanyika ni kujenga kingo zile na sehemu zile nyingine zitajazwa udongo ili kupunguza ukubwa, upana wa mto. Lakini hiyo vile vile itasaidia katika changamoto kubwa ambayo tunao Dar es Salaam. Unaona sehemu za mito, sehemu nyingi nyumba zina udongo unalika na maji na nyumba zinaporomoka. Kwa unapofanya river training au unajenga zile kingo za mto, itasaidia kwanza kupunguza upana wa mto, lakini vile vile kufanya zile nyumba zilizo pembeni ya mto, jirani na mto, zisiweze kuanguka kwa sababu udongo ule hautaporomoka tena. Kwa hapa ni kazi kubwa sana na mradi huu kukamilika utaweza kutatua changamoto nyingi za wananchi, utasaidia daraja hili na barabara hii kupitika wakati wote, lakini vile vile utasaidia kuhakikisha nyumba za watu haziporomoki kwa sababu kingo za mto zitakuwa zimejengwa. Na ni mradi mkubwa na wameanza kujenga sehemu kubwa tu kama ambavyo mnaona. Kwa hiyo ni swala muhimu sana, hatuzungumzii daraja peke yake, lakini tunazungumzia vile uhifadhi wa mazingira kwa kujenga kingo za mto ili kuhakikisha mto hauendelee kupanuka, ambapo utahakikisha kwamba daraja letu linaendelea kuwa salama, lakini na makazi wananchi yanaendelea kuwa salama sababu kingo hazitatafunwa tena na nyumba hazitaporomoka. Kwa hilo ni swala ambalo ni la msingi na linatatua changamoto kubwa tulionayo katika mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana. Hata mvua itakapoanza kunyesha, mmeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba Ujenzi unaendelea bila kikwazo chochote. Tukamilishe kazi hii mapema, wananchi wamesubiri muda mrefu, na kazi hii inawapa heshima TARURA, inawapa heshima mkandarasi, inawapa heshima consultant, lakini inatoa heshima kubwa kwa serikali yetu, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Ni serikali inayothamini wanyonge, na hii ni kazi hasa inayowaletea ufumbuzi wa changamoto wananchi wanyonge. Na vile vile tunaamini kabisa kwa daraja hili kukamilika na barabara hizi ambazo zinaunganisha itasaidia vile vile sio tu kuondoa changamoto ya kero, lakini itasaidia katika kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na hata uchumi wa mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo rai yangu, msirudi nyuma, endeleeni kwa spidi kubwa mkizingatia utaalamu na ubora wa kazi yenyewe. Muongeze spidi. Bado mimi pamoja na kazi mnaofanya ni kazi nzuri, lakini bado rai yangu ongezeni spidi ili likamilike mapema zaidi. Asanteni sana.